Wacha niende na miguu yangu. Salimia mtu mwambie mimi siendi India. Masa sinaenda nyumbani kwetu. Kama ni kuondoka si niondoke niende nyumbani. Yaani nikakufia watu wanaabudu ng'ombe huko.
Yesu!
What do you say?
Nikakufia watu wanaabudu ng'ombe huko.
Come again.
No.
Ai. Ai, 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 ai.
Nijaribu kuniweka kwa ndege itaanguka. Hata sitafika airport kama mnanipeleka huko.
Sasa ndio kuchohe.
Nitaondokea hapa hapa tu njiani.
What?
Masaa ya kuondoka ikifika, let me go home.
What?
Home. Munikate mguu. Ng'ang'a. Ako na wheelchair. Mnajua ule Ng'ang'a alikuwa anahubiri. Mimi nilikufa jana. Mkitaka kunikata leo, jana nimeenda. Baba akanione nayo. Wewe kulanisha nyama, ukule nyama mutura muthokoi takataka zako, alafu uharibu maini yako, ati figo yako ni baya, mimi nikupe yangu.
Exactly.
Nikupatie figo yangu?
Yes.
Mimi?
Yes.
Wewe kwenda zako wewe. Mkulani yako.
Allah.
Usinipatie figo. Na nikifika mbinguni baba niambie mwanangu figo iko wapi?
Yeah.
Hakuna kitu kama hiyo. Salimia mtu mwambie sitakupatia figo.
Allah.
Na mimi usinipe. Mimi sitaki maisha ya kuongezewa na daktari. Ikifika masaa ya kwenda kwa baba yangu, let me go nikaone baba yangu kule mbinguni. Munikatakate miguu, munikatakate mikono, munitoe macho. Hakuna. Huyo sio Mungu mimi naongea habari zake. Mungu wangu ni yule wa Meshach, Shadrach na Abednego.
Nice.
Atuokoe ama asituokoe, hatuwezi kuabudu matakataka hizi. Wacha niende na miguu yangu. Usisahau mimi niko na ex. Mimi niko na kaujinga fulani huwa hata akaokoki.
Allah. Allah.
Hata akajui nini. Hata polisi akiongelesha mimi namwangaliaga tu hivi.
Who are you? Wewe ni nani?
Niko na kitu fulani ambayo ni ya jela.
Jesus, Jesus.
Kuna wakati unapigwa unajifanya umekufa.
Hiyo ni mambo yenu. Mimi naingilia wapi hapo?
Hapa hakuna kukufa kufa.
You are a madman.
Watoto wadogo mkufe muone wachie kazi.
Lord of Jesus.
Jaribu kunikufisha. Takupiga mangumi hapo ukiwa umekufa.
Jesus.
Ameenda unatuachia kazi we kijana mdogo kama wewe.
What?
Hii maneno iko tu venye posto anasema. Wewe ndio upige sherehe zako, mkunywe, muvute, sijui mfanye nini, mjidunge. Alafu tufigo tu wako ama tumaini tukufe. Alafu ati mimi wakuja uniambie atisaidie huyu jamaa kidney moja yake ilifail. Mazee, hiyo lugha siwezi sikia. Yaani wewe ukwende uenjoy, mimi nikikauka mazee. Alafu sasa zikuumanie uanze kutaka hapana. Mimi naona mwenye tu alikupeleka hiyo sherehe, mwenye alienda kukuspoil, ninafaa kudonatie kidney. Kwa sababu afya kwanza. Afya kwanza. Hapo mimi nakubaliana na Pastor Ng'ang'a. Mtu asisumbue mtu juu ya matokeo ya sherehe zake. Mahali ulikuwa sherehe, sisi wengine hatukukua. So hiyo kesi hata mimi siwezi kubali. Nitawacha tu kikurambe.
Mimi nataka nifanye miujiza ambaye haijaonekana.
Shut up.
Acha hii naona wahubiri wanabishana kwa mitandao.
What be this? What be this?
Mtu aliponya watu ukimwi. Wewe ulijuaje amepona? Mimi nataka niombee kiwete ambaye mguu imekatika inyoroke tena na imee. Imekuwaje wahubiri wanapigana kwa sababu ya miujiza? Hata tunaonekana tukiwa wajinga. Tunaonekana tukiwa wajinga.
Shut up.
Mhubiri aponye mtu alafu wewe simama useme hajapona.
Funga mdomo yako.
Na wewe unahubiri Yesu mwenyewe. Tunaonekana tukiwa wajinga. Kuna makosa gani mtu akipona na akuja aseme nimepona, na wewe ni daktari uko nifahamu? Hatustahili kupigana, tunastahili kutiana moyo. Na kama tutapigana tupigane kindani ndani kisiri.
Jesus.
Kama Kama uko na kisasi na mtu na hajafanya vizuri, mtafute kwa simu, muite mkutano, muite chai, mwambie my brother, hapa unafanya sio sawasawa. Pastor, usisimame kwa madhabahu aanze kupiga mhubiri mwenzako. Ni shame, inaleta aibu.
Wewe utoe ulevi hapa wewe. We.
Wale wenye dhambi wanaangalia wanasema, ah, tumefaulu, tumetupa uchawi, imewakamata wote. Mhubiri wakinipiga, mimi siwezi kurespond. Siwezi respond mimi.
Sasa nyinyi watumishi wa Mungu, mnaona vile watu hawa wanatukanana. Kwa nini mnawapatia madhabahu waje kutukaniana madhabahu? Wao hawajaokoka. Kama ni mhubiri ni sawa mhubiri. Mimi nikija kwenyu kweli mtanipatia mahali nihubiri?
Hiyo itakuwa uongo mtupu.
Kwa nini mnapea madhabahu hiyo? Kaeni chini wakubwa wa madini, kaeni chini muone vile mtafanya hiyo. Viwanja ziko, watu waende huko kwa viwanja, na kama amekuja afanye mkono hivi tu.
You are a madman.
Wacheni Mungu aitwe Mungu. Nyumba ya Mungu, ule mtu ako na uwezo wa kuongea ni kuhani peke yake.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Ni kuhani. Lakini sio kuhani akae chini ati mwanasiasa aje hapa achabulie ametoka kanisa ile, hawa ndio wanaharibu kanisa.
Jesus is Lord.
Mnapigwa tear gas kwa nini? Kwa sababu hata nyinyi mmefungua milango. Why? Watoke kanisa ile, watoke kanisa ile, si washirika wako, watoke ile kanisa, watoke waheshimiwa, waheshimiwa wa nini? Wagoje huko nje. Waende huko nje ama waende kwa kule kuna maziko. Not in the house of the Lord. Saizi hakuna kanisa, ni vioski tu. Vioski. Tena mupigwe hata na tear gas hizo. Pigeni zote. Kuja hata Jumapili mupige. Simuje kwangu. Simkuje Sunday. Kwani nyinyi malaika?
Mapasta siku hizi sijui wako na shida gani. Sasa huyu ukimuita mkutano umuulize anasema nini, atakubali? Yesu alifanya miujiza, miracles mingi sana. Kuna mahali aliita madaktari? Ati sasa wewe ni mhubiri, unaamini ya kwamba uko na uwezo wa kufanya miujiza, alafu after umefanya miujiza wewe mwenyewe hauamini ya kwamba ile miujiza ulifanya ni ya ukweli. Unaita sasa madaktari wakuje wahakikishe kweli ile miujiza ulifanya ni ya ukweli. My friend, hiyo ni kazi gani? Na ndio umeona after Prophet Owuor alifanya hizo miujiza zake, then doctors wakaenda kuconfirm that, uliona alipokea backlash, watu walimcriticize, hata mapastors walimcriticize. Unaona? Sasa ndio mwingine hapa tena anasema ati yeye atafanya miujiza yake, mupende msipende, na hakuna venye utamshuku. Sasa mi nashindwa, wao wenyewe ndio wanazozana, mapasta wanapigana lecture, sisi hatujaingilia mambo yao, sisi tuliquestion tu, how comes? So huyu pia yeye ana criticize kazi ya nani? Ya Prophet Owuor. Na tuliona pia JMO alicriticize. Mtu tu niliona ni kama aliunga mkono mambo ya Prophet ni Pastor Ezekiel peke yake, au wengine wote walimpiga lecture. So pia hata kama sisi tunaenda kwa hizi makanisa, inafaa tukuwe very keen, tuangalie, because sometimes hao jamaa wanatupima.